Usiku ule ulikuwa mrefu kuliko kawaida ndani ya nyumba ile. Baada ya ukweli kufichuka, hakuna aliyepata usingizi. Ndani ya chumba chake, Rehema alikuwa akilia kwa uchungu mkubwa sana. Alijifunika uso kwa mikono huku akitetemeka kwa maumivu aliyokuwa nayo moyoni. Kila alipojaribu kufumba macho, alikuwa akiwaona Aisha na Kelvin mbele yake. Alihisi kusalitiwa vibaya mno. Mara kwa mara alijilaumu mwenyewe. Kwa nini nilimwacha mdogo wangu akae hapa? Alisema huku machozi yakimtoka kimya kimya. Kwa nini nilimwamini kila mtu kiasi hiki? Maumivu yalikuwa makubwa sana kiasi kwamba alishindwa hata kubaki chumbani. Baada ya muda, alitoka na kwenda kujilaza sebuleni. Alikuwa amevaa nguo zake za nyumbani huku nywele zake zikiwa zimevurugika vibaya kutokana na mawazo na kulia sana. Alionekana mchovu na mwenye huzuni kubwa, kama mtu aliyepoteza kitu cha muhimu sana maishani mwake. Sebule ilikuwa kimya sana. Kwa upande mwingine, Kelvin alikuwa amekaa chumbani peke yake gizani. Hakuwasha hata taa. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda akiwa ameshika kichwa chake kwa majuto makubwa. Alijua wazi kuwa ameharibu familia yake mwenyewe. Na ndani ya chumba chake, Aisha alikuwa analia bila kukoma. Macho yake yalikuwa yamevimba kwa kulia sana. Alijichukia kwa kila kitu kilichotokea. Mara nyingi alijikuta akisema kwa sauti ya chini, "Mimi ni mtu mbaya." Alijihisi kama ameharibu maisha ya dada yake ambaye alimpenda tangu akiwa mdogo. Usiku mzima hakuna aliyelala. Ni Jaden pekee aliyekuwa amelala usingizi mzito bila kujua chochote kilichokuwa kinaendelea ndani ya nyumba ile. Asubuhi ilipofuka, hali ilikuwa nzito sana. Hakukuwa na mtu aliyekuwa tayari hata kuzungumza. Aisha aliamka mapema sana, akiwa tayari amefanya uamuzi moyoni mwake. Aliona hana haki ya kuendelea kubaki pale nyumbani. Polepole alianza kukusanya baadhi ya nguo zake kwenye begi huku machozi yakimtoka kimya kimya. Alikuwa amechoka kabisa na maisha yale. Moyoni alihisi kama hakuna nafasi yake tena ndani ya nyumba ile. Baada ya kumaliza kufunga vitu vyake, alifungua mlango wa chumba chake taratibu na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Lakini alipofika sebuleni, alisimama ghafla. Rehema alikuwa amelala pale kwenye kochi akiwa bado amejikunja kwa huzuni. Nywele zake zilikuwa bado zimevurugika vibaya kutokana na mawazo na kulia sana. Alionekana mchovu na mwenye huzuni kubwa, kama mtu aliyepoteza kitu cha muhimu sana maishani mwake. Sebule ilikuwa kimya sana. Rehema alipomsikia Aisha akitembea, alifumbua macho polepole. Alipoliona lile begi mkononi mwa mdogo wake, alishtuka kidogo. "Aisha," alisema kwa sauti dhaifu. "Unaenda wapi?" Rehema aliuliza huku akikaa vizuri kwenye kochi. Machozi yakaanza tena kumtoka Aisha. "Dada, samahani, naomba unisamehe." Sauti yake ilikuwa imejaa maumivu makubwa sana. "Mimi sikutaka kukuumiza." Rehema alifumbua macho yake kwa sekunde kadhaa, huku moyo wake ukiuma. Kwa kweli alikuwa ameumia sana, lakini bado alimpenda mdogo wake kuliko kitu chochote. Baada ya ukimya mfupi, alisema kwa sauti ya chini, "Aisha, rudisha hivyo vitu chumbani." Aisha alinyanyua macho yake kwa mshangao mkubwa. "Dada, rudisha hivyo vitu kwanza," Rehema alisema tena huku akijizuia kulia upya. Polepole Aisha alisimama akiwa bado analia. Rehema naye akasimama kisha akasema, "Njoo, twende chumbani tuzungumze." Waliingia chumbani pamoja huku hali ilikuwa nzito sana. Ndani ya moyo wa Rehema kulikuwa na vita kubwa. Sehemu moja ya moyo wake ilikuwa imevunjika vibaya sana, lakini sehemu nyingine ilikumbuka kuwa Aisha alikuwa mdogo wake wa damu.
Mtu ambaye alimlea kwa upendo mkubwa tangu akiwa mdogo. Aliwaza moyoni, nikimfukuza ataenda wapi? Akiwa kwenye hali hii na ujauzito wake? Rehema aligundua kuwa pamoja na maumivu yote, bado hakuwa tayari kumpoteza mdogo wake. Na wakati huo huo, Aisha alikuwa tayari amekata tamaa ya maisha yake.